Mtazamaji BonaTV na Bona Sport, ALLY Kamwe, nataka kuniambia kwamba ndani ya ukizungumza Simba kinara, ndugu ya Simba ni Yanga. Tumeona msimu huu Yanga haipo kwenye ubora. Na wewe umetoa mfano hapa kusema Yanga ya msimu ujao kwenye namba. Yanga ya msimu ujao ambao ndio Yanga ya cup, Yanga ambayo ilikuwa inaonekana omba omba chini ya Papa Mwinyi Zahera msimu uliopita, ilionekana ndio Yanga ambayo ina hali ngumu kiuchumi.
Yanga msimu uliopita.
Lakini ndio namba kwenye namba ndio Yanga inaonekana bora kulingana na hii. Tuichukue Yanga sasa. Wapi Yanga inakwama? Wapi Yanga imekwama kwa msimu huu ambao unajua hii ni sehemu moja hapo ambayo imeangusha Yanga?
Yanga mimi nikiwatazama hawajakwama sana kiwanjani. Yaani kiwanjani matokeo ya uimara ambao walikuwa nao ofisini. Wakati Mwinyi Zahera anamaliza msimu wake wa kwanza, aliumaliza ule msimu bila kuwa na uongozi rasmi. Nasema uongozi unaotambulika ulikuwa haupo. Mambo mengi alikuwa anaendeshwa na mtu mmoja mmoja. Baada ya ule msimu wakapata uongozi rasmi. Uongozi rasmi uliopatikana, bahati mbaya hawakuwa na dira inayowapeleka kwenye mabadiliko. Si unaelewa, mabadiliko ya kiuchezaji. Wakatumia plan ambayo mwalimu ameishia nayo, wakaisupport, ikawapeleka kwenye msimu unaoanza. Kwa namna yoyote ile, mwalimu ambaye alikuwa anafanya kazi akiwa na authority ya 80% ya maamuzi, ukimtransform kwenye aina nyingine ya uongozi ambayo unampunguzia mamlaka kuja mpaka 30%, alafu 70% kuna watu wengine wanaamua. Hata kama mwalimu ni yule yule, lazima kuna vitu vitakuwa haviendi sawa, kwa sababu msimu uliopita alikuwa na authority ya kuamua leo tutalipa mshahara wiki ijayo na tutaulipa kwa namna ya kukusanyisha wanachama. Yeye anakuwa anakwenda kuzungumza na wachezaji direct kwamba tutawagea mshahara mwezi ujao kwa sababu mwezi huu tunakusanya hela. Kwa hiyo hapana kona kona, direct inafikishwa. Sasa msimu huu unaona palikuwa pana mtu ambaye anatakiwa aseme kabla ya mwalimu. Kwa hiyo kupatikana hiyo channel pakapunguza nasema utendaji kazi rasmi. Mwalimu akaonekana hafai, wakamuondoa mwalimu, akamleta mwalimu mwingine. Kumleta mwalimu mwingine unarekebisha sasa madhaifu mwalimu aliyafanya mwanzoni mwa msimu, katikati ya msimu. Hakuna timu iliwahi kufanikiwa duniani kwa kufanya mabadiliko makubwa katikati ya msimu kwa kuziba magepo aliyofanya mwanzoni mwa msimu. Timu zote, ndio maana kwenye football lakini wanaita pre-season, ndio kipindi ambacho timu inajiandaa. Timu haiwezi kujiandaa katikati ya msimu. Kwa hiyo Yanga walifeli mwanzoni mwa msimu kimaandalizi, wakaja kulazimisha kuwa sawa katikati ya msimu, jambo pia likawapelekea kufeli zaidi. Kwa hiyo sitazami sana performance ya wachezaji, natazama namna ambavyo uongozi ulioingia na plani zake ndiko uliwapelekea Yanga kufika alipofika. Si uongozi mbaya, maana yangu ni kwamba uliingia ukiwa una changamoto, sababu unapoingia kwenye mamlaka alafu kuna mtu ambaye kafanikiwa, lazima umsupport. Kwa hiyo akamsupport mtu aliyemkuta, bahati mbaya akawaingiza mahala ambako siko, lakini pia wao wajaribu kusimama, wakasimama pia katika mahala ambako sio sahihi. Kwa hiyo kwa msimu huu ups and downs za Yanga nyingi zimekuwa kwenye masuala ya kiuongozi kuliko kwenye masuala ya wachezaji. Unalaumu kina Juma Balinya performance zao, lakini huwezi kupinga ukweli kwamba ule ni top scorer wa Uganda na ameondoka Yanga, amekwenda Kenya, ameanza kufunga akiwa na Gor Mahia, si ndio? Kwa hiyo kwa namna yoyote ile performance za wachezaji zimeathiriwa sana na kukosekana na mpango mzuri wa viongozi kwa msimu huu. Kwa hiyo tusubiri msimu ujao, kwa sababu watakuwa na muda wa kuiona timu ilivyopita msimu huu. Msimu utamalizika, sasa watajipanga kuelekea msimu ujao. Ofisini tunafanya. Unajua mimi nakwambia ni uongozi imara ambao mashabiki wa Yanga pengine wanaweza wakajivunia, kwa sababu though kuna ups and downs, lakini ndio uongozi pekee ambao current umeweza kupata matokeo dhidi ya mpinzani wao. Sisi mpira wetu wa Tanzania, matokeo dhidi ya mpinzani wako inamata sana kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanaweza wakawa na hiyo belief kwamba hawa hawakuwa na mpango mzuri kwa season nzima, lakini mpango wa dakika 180 dhidi ya Simba wameumaster vizuri. Kwa hiyo hawa kama tutawapa gap ya kujiandaa vizuri, pengine next season wakawa na mkakati mzuri. Kwa hiyo kwa Yanga mimi natazama zaidi ofisi kuliko performance ya timu ambayo wameionyesha kiwanjani.
Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya kimfumo. Mabadiliko baada ya Simba imeenda kwenye mabadiliko ya kimfumo. Sasa nayo Yanga wamekuwa viongozi waandamizi wakitoka mbele ya wadau, wamezungumza mara kadha kadha mwaka huu watakwenda na wao kwenye mchakato wa kuanza mchakato wa kwenda kufanya mabadiliko ya kimfumo. Hii unaiona Yanga inaenda wapi sasa?
Inakwenda pazuri.
Inakwenda pazuri. Inakwenda pazuri maana tunategemea sasa kuanzia next season, msimu ujao, Yanga itaanza kuwa mshindani halisi.
Kwenye pichi na nje ya uwanja.
Yanga ilianza kuwa mshindani kabla hata mabadiliko hayajakuja. Hichi ndio kitu ambacho watu huwa wanakishangaa. Hata Simba ina historia ya kucheza fainali ya Confederation, si ndio? Kabla hata kina Mo Dewji hawajakuja, kabla hata mfumo wa hisa hauja. Kwa hiyo mfumo ni mabadiliko ya mpira, hayana mahusiano ya moja kwa moja kwamba Yanga itafanya vizuri ikiingia kwenye mabadiliko hayo. Inaweza ikaingia pia isifanye vizuri. Na kitu kingine ambacho watu inabidi wakifahamu, kuwa na mfumo wa hisa haugarantii wewe kufanya vizuri, kwa sababu duniani kote kuna mifumo mingi ya uendeshaji. Yaani mfumo wa hisa sio mfumo pekee ambao watu wanaotumia duniani. Sio, unaelewa? Chelsea wana mfumo wao, kuna mtu ana own team, Barcelona wana mfumo wao, Arsenal kina Gazidis wana mfumo wao. Kwa hiyo kila mahala, Bayern Munich Ujerumani wana mfumo wao, Real Madrid. Kwa hiyo kila timu, kwa hiyo kila mfumo ukiwepo, hizo timu za wanachama zipo. Bayern Munich ipo timu ya wanachama ambayo ina hisa, inafanya vizuri. Real Madrid ndio timu ya wanachama 100%, ndio club bora ya karne, inafanya vizuri. Kwa hiyo kwa namna yoyote ukitafuta mfumo haugarantii wewe kuwa na matokeo chanya.
Kuwa na matokeo chanya.
Unaweza ukawa na mfumo wako uliokuwa nao ukaubalance vizuri ukakuga matokeo. Kwa hiyo kwa Yanga kama mfumo uliokuwa nao wameona hauwafanyi kuwa watulivu, it's better wakabadilisha, kwa sababu si kitu kibaya kuiga kwa mwenzako ambapo naye karibu. Itakuwa jambo la ajabu hiyo kwa Real Madrid wakati una Simba ambaye amekwenda kwenye mfumo wa hisa na ameonyesha mabadiliko chanya. Mabadiliko chanya kwa maana si tu kushinda. Unajua mabadiliko chanya ya mpira, ya mabadiliko ya kimfumo ya uendeshaji hayakwendi kwanza kwenye matokeo. Format ya uongozi, tunazungumza Simba last season waliongoza kwenye mauzo ya jezi. Kwa kuna mfumo rasmi wa kuuza jezi, unajulikana kwamba tenda hii imetoka wapi na kwenda kwa wapi, ile inazungukaje. Gate collection ya Simba kwenye michuano ya kimataifa bila kujali performance au matokeo ilikuwa ni kubwa. Kila mechi walikuwa wanaondoka pale na milioni 500. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kimkakati Simba walifanya vizuri. Unaona wamefungua matawi mengi sana kutoka kwenye mfumo huo, lakini pia wamekwenda kwenye mfumo huo wa kusajili wanachama kwa kutumia kadi, wanafanya vizuri. Kwa hiyo unaanza kujifunza kwamba kabla ya matokeo uongozi unakuwa stable kwa maana ya maandalizi, mipango na mikakati ya timu kuelekea kwenye pitch. Ile ikiwa sawa sasa, huku kwenye pitch ni unaweza ukapata. Yaani leo hii huwezi kumshawishi mchezaji mzuri kutoka Ivory Coast kama hakutazami wewe ukiwa na proper nzuri ya kiuongozi. Hawa kina Luis Miquissone ambao wamekuja Simba, kina Clatous Chota Chama, hawa wachezaji kwa level yetu ya Afrika Mashariki na Kati na Kusini ni wana profile kubwa sana. Chama ni nahodha, alishakuwa nahodha wa Chipolopolo. Zambia tayari ishakuwa bingwa wa AFCON. Kwa hiyo CV ya Chama ni kubwa. Yaani huwezi kumpata Chama kwenye klabu yao kama hauna mpango rasmi. Luis Miquissone ametoka UD Songo, anacheza timu ya taifa, amekwenda mpaka Mamelodi, si ndio? Kwa hiyo inakuonyesha hiyo quality ya hawa watu unaowaita kuwa nao kwenye timu. Hauwashawishi tu kwa kuwa na matokeo, unashawishi kwa kuangalia mfumo mzuri wa kiuongozi, kwa maana kwenda pale utapokea mshahara wangu kwa wakati, pale kuna professionalism ambayo imezingatiwa, kwa hiyo nitaishi vizuri kama pro. Kwa hiyo kwa Yanga kama watakwenda kwa mabadiliko ya mfumo wa hisa kama ambavyo Simba amekwenda na Simba wameonyesha kufanikiwa, itakuwa jambo zuri. Sasa changamoto ambayo wanayo, lazima watambue, haikuwa rahisi Simba kufika walipofika. Hata mabadiliko waliyofanya haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Tunafahamu mchakato Simba waliopitia, kulikuwa kuna ups and down nyingi sana, nyingi mno, nyingi mno, mpaka wamefika hatua wana utulivu wa 50%, si 100%.
Watu wamekwenda mahakamani.
Hapo nao kuna misuguano ya ndani, lakini ups and down. Kwa hiyo kwa Yanga nao wabidi watambue, unaweza ukatamani mabadiliko, lakini kuyafikia mabadiliko kwa kuna challenge kubwa. Kwa hiyo tuwatakie kila la kheri. Timu kama Yanga ikibadilika, ikifanya vizuri, inachagiza timu nyingine kubadilika. Tutaona siku Lipuli nao watajiorganize, watasema hapa tunamiliki huku, labda wanaye mfadhili wao Asas, naye akashawishika bana Asas naye ingie kama mdhamini wa timu, kama ambavyo unaona Mo Dewji kupitia Mo Enterprises ameingia kama mdhamini, Yanga GSM nao wanaingia. Kwa hiyo ukiwepo na hiyo kitu, hizi timu zina wadhamini wengi. Mbao tunaona wanao GF Truck, wanaweza pia nao wakaamua sasa hii timu tuibadilishe, tuuziane hisa, tuiendeshe. Kwa hiyo tukifikia huko sasa ni jambo zuri kwa maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo tuwaombee Yanga jambo la kheri, wafanikiwe ili iweze pia kuathiri na timu nyingine ambazo ziko chini.
Bwana, nataka tufungie hapa. Ligi inakuelekea bado mizunguko 8, 9, 10 ligi iishe VPL endapo itarudi. Nataka unitajie kikosi chako bora kwa msimu huu unakwenda mwisho. Kwa kweli wachezaji 11 bora ambao umewaona mpaka sasa kwenye VPL.
Goalkeeper ni Sudi Dondola wa Coastal Union. Of course kumekuwa na changamoto ya watu wengi labda hawamfuatilii, lakini unajua goalkeeper wa Coastal Union kuwa na clean sheet 14 kwa season mpaka sasa hivi kwenye michezo 29 kuwa na clean sheet 14. Coast,
Amebeba Manula kwenye 16, 17, 16.
yes, kuwa timu kama Coast ambayo kwa mechi ina average ya kupokea shot on target 5 langoni kwake. Yaani ni average ya mechi ukifuatilia kwenye takwimu, Coast kila mechi inaruhusu mashuti 5 kupigiwa on target, watu wanalenga.
On target kabisa. Kipa wake na clean sheet 14.
Yes, kwa hiyo ukimpata kipa mwenye clean sheet 14 means kuna individual brilliance ya goalkeeper kwenye kusave kabla ya kuangalia collective job ya safu ya ulinzi kwenye kutengeneza hiyo clean sheet. Sio, umeelewa? Kwa sababu clean sheet ni matokeo ya timu kuwa na mfumo mzuri wa kujilinda kuanzia kwenye namba 6 kuja kwenye ma center back na ma full back na goalkeeper mwenyewe ndio inatengeneza clean sheet. Kwa hiyo kwa Simba na Aishi Manula binafsi naona collective role ya timu kwenye kujilinda ina mchango mkubwa wa kutengeneza clean sheet nyingi za Aishi Manula kuliko Sudi Dondola ambaye yeye anakuwa na save 5 kwa mechi, average kwa mechi. Aishi kuna mechi zinaisha hapa Uwanja wa Taifa anapigiwa shuti moja, shuti mbili.
Hata shoot bila hajapigiwa.
Kwa hiyo unamsifu Sudi Dondola kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni goalkeeper wangu huyo. Nicholas Wadada wa AZAMFC anacheza namba 2. Of course kumekuwa na changamoto naye kuhusu Shomari Kapombe, lakini kwenye numbers Wadada amekuwa na performance nzuri kwa maana ya amekuwa hatari akienda kushambulia, ana assist nafikiri kama 6, yes.
Msaada.
Na akiwa kaba ni compact. Azam magoli mengi wameruhusu kupitia upande wa Bruce Kangwa. Kwa hiyo nakuonyesha Wadada amekuwa compact pia kwenye ukaba.
Sio wadada.
Fullback wa kushoto Mohamed Hussein, Shabalala Uzimbwe Junior, kufunga goli 2 sasa hivi na assist 3. Performance nzuri kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu. Beki namba 4 nitamweka Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union. Beki namba 5 nitamweka Lamine Moro wa Young Africans. Nitacheza na viungo wawili wakabaji kwa maana ya double pivot, Papy Kabamba Tshishimbi na Jonas Mkude wa Simba. Of course kumekuwa kuna mjadala pia watu wakisema Papi amekuwa haheshimu role yake ya kiungo mkabaji, anakimbia kimbia, na Mkude pia amekuwa si mzuri kwenye ukaba. Lakini unajua ukitafuta lini Mkude alikuwa top of his game, Mkude alikuwa bora kabisa. Yaani ukitafuta kwenye kumbukumbu ya maisha ya Mkude, msimu gani alikuwa top of his game, ni Mkude ambaye msimu ambao alicheza nyuma ya James Kotei, mbele ya James Kotei. Kotei akiwa namba 6 akacheza kama namba 8. Ndio msimu Mkude ambao aliperform cha juu sana.
Kiwango cha juu kabisa. Anafunga magoli na mkanda na wakati mwingine.
Kwa hiyo hiyo inakuonyesha, yes, inakuonyesha Mkude si defensive midfielder.
Holding
Soka la kisasa wanasema ni holding midfielder ambao ndio hiyo wanachambua chama maneno bado. Kwa hiyo yeye anaweza kucheza vizuri akiwa na mtu ambaye anatazama kumlinda. Sasa Papi ukitafuta mechi gani ambayo alicheza vizuri sana, utaikumbuka mechi yake ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Alicheza kama defensive midfielder. Na Papi hapa katikati alifanya interview, nafikiri sio na chombo gani cha habari, akasema alikuwa anataja namna anavyokwenda Simba watu watakaowishi kucheza nao. Pale Dilunga, Chama, katika fulani fulani katika eneo la mbele, na yeye akajiweka kama sehemu ya ulinzi mkabaji.
sehemu hiyo.
Sasa kwa nini Papi hana nidhamu ya eneo lake? Jibu ni rahisi sana. Watu anaocheza nao hasa katika kikosi cha Yanga, average yao ya kubakia kwenye pace ya mechi dakika 60 tu anakuwa ameshakata. Kwa hiyo kutoka dakika 60 mpaka 90 Papi anakuwa anafanya kazi nyingi kwenye pitch.
Na watu wengine.
Kwa hiyo lazima azunguke. Kwa hiyo Papi akimpata mtu ambaye anamuofa utulivu, kwa mfano amecheza na Faisal hivi karibuni, unaona Papi anavyo relax kucheza kama holding, sababu ana mtu ambaye anampunguzia majukumu, ana mtu ambaye anaweza kuchezesha timu yeye akapumzika.
Mechi na Simba.
Kwa hiyo Papi na Mkude wanaweza wakacheza vizuri kwa eneo hilo hapo. Watu wangu watatu, viungo watu washambuliaji, kulia nitampanga Sixtus Sabilo wa Polisi Tanzania, amekuwa na performance nzuri sana sana. Kwa hiyo mimi na Sabilo anaingia kwenye timu yangu. Namba 10 sidhani kama atakuwa mjadala, anafahamika. Si unamfahamu?
Mimi huyo amwambie wale pale.
Unamfahamu Clatous Chota Chama, nafikiri hakuna mtu ambaye anaweza akahoji ubora wake kwenye ile zone ya 14 kwenye pitch. Ni mtu mbaya sana, ana jicho zuri la kuassist na ana jicho zuri la kufunga. Kwa hiyo una kila kocha nafikiri ana ndoto za kuwa na creative midfielder kama Chama. Upande wa kushoto Deo Kanda, mi ni shabiki mkubwa sana wa Deo Kanda kwa sababu ye ni attacking wing ambayo iko direct, hana vitu vingi.
Yaani hana hayo mambo ya kusema kwamba atapiga chenga alafu arudi. Yeye atapiga chenga kwa kwenda mbele. Tafuta ma fullback wengi bora. Hawa kina Juma Abdul, kina Kangwa, tafuta ma fullback wengi bora walivyostawi kucheza na Deukana kwa sababu yuko direct. Anashambulia kwa kwenda mbele. Kwa hiyo ni winga ambaye binafsi amenivutia sana msimu huu akiwa na kikosi cha Simba, hata baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga na Simba. Baada ya pale uliona Simba alikuwa anasaa kuziba nafasi yake. Alikuwa anamkosa mtu mwenye hiyo pace. Miraji alikuwa ameumia na Kanda pia akaumia, kwa hiyo waka struggle. Kwa hiyo Kanda anacheza kushoto, Meddie Kagere atacheza kama lone striker, atamaliza kazi zote ambazo kila timu inahitaji kwa maana ya kufunga magoli. Medi kwenye kazi ya kufunga akapata watu wa kumtengenezea atazifunga. Kwa hiyo timu nafikiri kwangu mimi mpaka sasa hivi ndo best 11 yangu ambayo naweza nikaiamini.
Mimi nimemaliza kabisa, nipe kocha.
Kocha ni Thierry Hitimana wa Namungo, msaidizi wake atakuwa Juma Mgunda.
Nipe kapteni.
Juma Mgunda si kwa sababu ana mbinu nzuri sana. Juma Mgunda kwa sababu Coastal Union ukiwatembelea kambini kwao ni miongoni mwa timu ambayo ina maisha magumu sana kambini. Wanacheza ili wanamfunga Azam hapa miezi minne bila mshahara. Yaani wao timu yao na maisha yanakwenda.
Na maisha yamekwenda.
Kwa hiyo Mgunda anavyoweza kumobilize timu ya wale vijana, sababu average ya umri wa kikosi cha Coast ni miaka 25. Average age kikosi kizima ni miaka 25 wastani.
Wastani wa
Kwa hiyo inakuonyesha kikosi kina vijana wengi. Kwa hiyo kumaintain vijana wakacheza bila hela, wakaweza kukaa kambini kule Tanga muda mrefu, hawaji Dar es Salaam, maana kuna timu ziko siwezi kuzitaja.
mtihani.
Kuna wachezaji wao timu iko mkoani lakini unakutana naye Jumamosi ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo kumaintain hiyo timu ikawa pale ikacheza vizuri, Mgunda naye anampa hiyo credit, anastahili kuwa kocha msaidizi.
Kitamana vaa nani tuondoke hapa.
Kitambaa unajua kwa sababu sasa hivi mpira wa kisasa unapenda mastando kuwa na kitambaa. Mimi nitampa Chama kitambaa hicho.
Timu ya ALLY KAMWE mchambuzi wa soka haina BENARD MORRISON uwanjani. Bwana, mpaka kufikia hapo wanasema tena bwana wana miss uandishi wako. Mimi nimeagizwa nikufikishie ujumbe huu. Wana miss ALLY KAMWE kwenye kuandika tena.
Wakati naandika hawakuniambia.
Hawakuambia?
Hawakuwahi kuniambia kama wanafurahia.
Mimi mjumbe amenituma, ameniagiza.
Kwa hiyo sasa hivi acha waendelee kusema. Wakati naandika hawakuwahi kuniambia kama wanafurahia ninavyoandika.
Kwa hiyo tusitegemee ALLY KAMWE atarudi kwenye uandishi hivi karibuni.
Bado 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 kidogo. Kuandika kuna uma mzee.
Kuna uma? Mpaka kufikia hapo ALLY KAMWE mchambuzi ametumaliza shughuli yetu. Mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.